Askofu Kakobe, huu ni uzakayo.
Mimi kwangu sina mchezo na zaka. Mtu halipi zaka tunatimua, na nimewaambia kabisa, ndio maana nimeweka milango mingi. Kama huwezi kulipa zaka tu, wai mlango wa kwanza mbele yako. Na watumishi wengine hawa wanauza maji, wanauza mafuta, wapate pesa, kwa sababu washirika wengi Tanzania mabahili, hayataki kulipa zaka. Na wachungaji wengine hamtaki kuhubiri juu ya zaka. Mimi kwangu sina mchezo na zaka. Mtu halipi zaka tunatimua, na nimewaambia kabisa, ndio maana nimeweka milango mingi. Kama huwezi kulipa zaka tu, wai mlango wa kwanza mbele yako. Kule kila jina linaandikwa na hela yake, anapata mshahara kiasi gani, kuna fomu ya kujaza, anapata mapato kiasi gani. Kule kwetu ni zaidi ya TRA. Walikuja TRA kutukagua, mpaka leo wanasimulia. TRA walikuja, yote yameandikwa kwenye makompyuta, yote tukawapa makompyuta, tukawaambia hela yetu hii inapatikana hivi, someni. Wakaona kila jina, mshahara, kipato, kiasi gani anatoa, hajatoa mwezi gani, hela yote imejumlishwa, wakajumlishwa mpaka wakaona hela iliyoko benki kiasi kadhaa, wa jumla yote wakaangalia hamna hela yoyote, wakakagua. Wametukagua ndani na nje kuona kama kuna utapeli wowote, wakasema, wakatangaza hela yote hii imepatikana kwa zaka, kwa changizo, kwa sadaka. Ndugu zangu, kama unapokea zaka kisawasawa, zaka inaleta hela nyingi sana kanisani. Ndio maana shetani hataki tuhubiri zaka, inataka jasiri. Siku moja nitawapa ujasiri wa kuhubiri zaka, na kila mmoja kwetu tukihubiri wote zaka, huyo akitimuliwa hapa akikimbilia. Kuna wakati niliwatimua watu kwangu wakakimbilia hapa kwa Mtume Fernandes. Walivyokimbilia hapa akamkuta mama hapa, wakasema tumetoka kwa Kakobe, tumefukuzwa. Mmefukuziwa nini? Zaka. Akasimama Mama Fernandes akasema, na hapa bila zaka na hapa bila zaka hamtakaa. Sisi wote tukihubiri zaka kutakuwa hamna pa kukimbilia, na makanisa yetu yote yatakuwa yana pesa. Kuna mabilioni katika akaunti ya kanisa letu, na yote ni zaka. Hatuuzi mafuta, hatuuzi maji. Kuna njia ambayo Mungu ameiweka. Mungu amejua, anajua majitu ni mabahili, anajua tangu mwanzo. Wewe ukianza kuhubiri hiari, tawa kwa hiari, hamna hiari wewe. Tumalizane kwanza. Ndio maana mnauza mafuta, hamna hela. Mimi siuzi mafuta, nina hela kuliko nyinyi. Mnauza maji, mnauza mafuta, lakini nyinyi naweza kuwakopesha.
Kakobe, mzee Kakobe, ili likufikie mahali popote ulipo mafichoni. Nataka nieleze kitu ambacho kimekuwa kinawasumbua watu wanaosali katika kanisa hili, na nimewahi kupokea washirika kadhaa wakiwa wana maswali sana, ingawa wanaweza wasiseme hapo kanisani, lakini ili jambo hili naomba mlirekebishe, kwa sababu ni jambo baya mno na linalofanya uzakayo katika kanisa lenu, kutoza ushuru Na kuwatoza watu kiwango ambacho si sahihi. Kwa nini si sahihi? Unapofika kwenye kanisa mara moja unapewa fomu ya kujaza kazi yako ni nini. Usiseme una kazi, maana utakaposema una kazi hawatakuelewa. Na unapojaza kiwango chako cha fedha unachokipata, hicho hakitakiwi kubadilika. Unatakiwa kutoa kulingana na vile umebarikiwa au hujabarikiwa, basi utatoa kiwango kile kile ambacho ulikijaza katika fomu. Na ukiwa huhitaji kujaza ile fomu ya zaka, manake sharti ni wewe ufukuzwe, kama alivyosema kanisani kwake kuna milango mingi, kwa hiyo uangalie mlango gani wa kutokea. Huu mimi niseme ni ukola, na pia niseme tu huu ni uzakayo. Watu wa Mungu hawalazimishwi kutoa sadaka kwa nguvu, bali wanamtolea Mungu. Tuangalie maandiko Kutoka 35 na ule mstari wa 29. Wana wa Israeli wakaleta sadaka kumpa Bwana kwa moyo wa kupenda, wote waume kwa wake, ambao mioyo yao iliwafanya kuwa wapende kuleta kwa hiyo kazi ambayo Bwana alimwamuru ifanywe kwa mkono wa Musa. Unaona, watu walipeleka sadaka kwa moyo wa kupenda, sio kwa sheria, sio kwa kuwekewa karatasi kubwa ya kujaza majina yako na usipotoa unafukuzwa ndani ya kanisa. Hapana, huu ni ukola na unatakiwa ukemewe, sio kanuni ya Mungu. Hii ni kanuni yenu ambayo mmejiwekea, na naona unajisifu pia, ingawa video hii ni ya zamani ambayo ulikuwa ukiwafundisha wachungaji namna ya kuwakaba watu, na kama wakikabwa na wakashindwa kukabika, basi uwafukuzilie mbali, wakose mahali pa kusali, na mwisho wa siku wakubaliane kuwa kila kanisa wanalokwenda basi watu wakabwe. Na unaweza ukaona hata hapo unawashauri manabii na mitume kwamba waache kuuza mafuta, waige kama wewe ambavyo unawakaba na wewe unavyowakaba, na una kweli mzee unawakaba kweli kweli, na ndio maana una pesa nyingi sana na unajisifu wa kupata fedha ya kuweka sheria ambayo imekuwa ni tanzi na imekuwa ni kitanzi kwa watu wanaosali katika kanisa hilo. Ingawa wanaweza wasiseme, lakini sisi wameshanijia watu wengi ambao wengine waliondoka na wengine ambao wako bado, lakini wanaumia kwa hali ilivyo. Kwa hiyo mzee, huo ni uzakayo. Watu walimtolea Mungu kwa moyo wa kupenda, na Mungu ndivyo anavyoagiza watu wamtolee Mungu kwa moyo wa kupenda, kwa sababu sadaka mahali itakapokuwa ndipo moyo wa mtu yule utakapokuwa. Ikiwa kweli watu watatoa, wataogopa kufukuzwa kanisani kwa uoga, alafu mwisho wa siku moyo wao unahuzunika, lakini wewe wanakutolea, unajenga manyumba na kufanya miradi mingi, hiyo haitasaidia kwao kubarikiwa. Mwisho wa siku hao watu watatembea katika laana. Biblia hailazimishi watu kutoa sadaka kwa kulazimishwa. Wakorinto wa pili 9 na ule mstari ule wa 7, kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni, si kwa huzuni. Kila mtu atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni, wala si kwa lazima. Maana Mungu hupenda yeye atoae kwa moyo mkunjufu. Upenda, maana yeye Mungu hupenda mtu atoae kwa moyo mkunjufu, yaani moyo wa kupenda, moyo uliojiachilia mbele za Bwana, lakini si kwa kulazimishwa na kuogopa kwamba utafukuzwa. Nimekuwa ninasikia fomu zipo za kujaza na unalazimishwa kuzijaza hizo fomu. Watu wa Mungu, acheni kabisa, acheni kabisa. Maaskofu, acheni uzakayo, acheni kutoza watu ushuru kwa lazima, na wakati Biblia inasema Mungu hupokea sadaka ya moyo mkunjufu. Maana Mungu hupenda yeye atoae kwa moyo mkunjufu. Mtakapowalazimisha watu kutoa kwa lazima na wasipotoa kuwafukuza wakaende kutangatanga, huo sio moyo wa Kristo, huo ni moyo wa Shetani. Kwa sababu kanisa ni gereji, linapokea magari mabovu mabovu, na kila gari linakuwa lina ubovu wake. Mara huyu bearing imekatika, mara huyu exhaust imevunjika. Kwa hiyo kila mmoja anatibiwa kwa kadri ya vile ambavyo anaonekana. Kwa hiyo nataka niseme tu kwamba Mungu anapokea sadaka ya moyo mkunjufu, sio kwa kuwekewa sheria ngumu kwamba usipotoa hatutakuzika, usipotoa hatutafungisha ndoa yako, usipotoa tutakufukuza katika kanisa. Hizo ni sheria za kishetani. Watu wanatoa kwa moyo wa kuguswa kutoka ndani. Mtu anasikia ndani na anamtolea Mungu. Huu mfumo mpaka leo bado upo. Kwa hiyo nimekuja kwako mzee, mahali ulipojificha popote, huu ni uzakayo. Kumbukumbu la Torati 16 mstari wa 17, kila mtu atoe kama awezavyo. Sasa kwenye fomu zenu hizo unakuta unapojaza kile kiasi hakitakiwi kupungua, wala kama kitaongezeka hapo sasa unatakiwa kuja kusema. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa na changamoto sana. Unakuta kuna watu kazi zao ni za kuungaunga, yeye anaungaunga kwa siku, na unakuta wakati mwingine anaweza asipate hela kabisa, lakini atatakiwa kuleta kiwango kile kile ambacho aliandika pale. Huu ni ufarisayo na huu ni ukora. Ni kweli utakuwa na vitu vingi, utakuwa na nyumba nzuri, utakuwa na magari mazuri. Kweli mtu akifika kwako aisee, sio mchezo. Lakini watu msiwalazimishe kumtolea Mungu kwa lazima. Kila mtu na atoe kama awezavyo kwa kadiri ya baraka ya Bwana Mungu wako alivyokupa. Niendelee kusoma maandiko mengine Kutoka 35 na ule mstari wa 5. Katwaeni kati yenu matoleo kwa Bwana, mtu awaye yote aliye na moyo wa kupenda ayalete matoleo, dhabihu na fedha na shamba. Kwa hiyo watu wanamtolea Mungu kwa moyo wa kupenda. Akawaita wanafunzi wake akawaambia, amini nawaambieni, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote wanaotia katika sanduku hazina. Maana hawa wote walitia hazina ya mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo, ndiyo riziki yake yote. Huyu mama ingawa alikuwa ni maskini, lakini alileta sadaka kwa moyo wake wa kupenda. Ingawa walikuwa wapo matajiri, walileta vitu vilivyowazidi, maana walikuwa na fedha nyingi, wana vitu vingi, wana mali nyingi. Kwa hiyo walitoa kwa mashindano, walitoa kwa maonyesho, lakini Mungu alipokea sadaka ndogo ya mtu mdogo mno, kwa sababu alitoa kwa moyo wake wa ndani. Kwa hiyo nataka nikwambie mzee Kakobe, huu ni ufarisayo. Mzee Kakobe, huu ni utoza ushuru. Huu ni roho ya Zakayo. Kwa hiyo badilisheni mfumo katika kanisa. Mtu mwingine anasema ungeweza kumtafuta mzee ukamwambia, sio mpaka useme mtandaoni. Yaliyowekwa hadharani, yaliyo sirini yatawekwa hadharani, na yaliyo hadharani yatawekwa hadharani pia. Kwa hiyo hili liko wazi, na aliwahi kulisema kwamba lazima atafukuza watu wasiomtolea Mungu zaka. Kwa hiyo hii haitakiwi. Ni kweli kuna vitu vingi mnafanya ambavyo ni vizuri kwa ajili ya mwili wa Kristo, lakini katika hili nawakemea. Na mwingine atasema, mchungaji, ungewafuata hivi, unadhani utampata wapi Kakobe? Ni ngumu. Kwa hiyo kama yeye alivyotoa mtandaoni, na sisi tunakuja huko huko, naamini itamfikia. Kwa majina naitwa Pastor Katunzi. Mungu akubariki. Lolote lisilo la Mungu litakuja kuliweka wazi. Shalom.